Naam, nimezunguka vituo mbalimbali katika jimbo la Kinondoni, mengine kama ambayo mmeshaelezwa namna ambavyo mawakala wetu walivyopata shida asubuhi. Na haya ndio mambo ambayo kimsingi tulikuwa tunayazungumza, tukaonekana wajinga, tukadharauliwa, tukapigwa na mabomu, tukapigwa na risasi za moto. Haya ndio tulikuwa tunazungumza kwamba kuna hila zinazotaka kufanyika, mawakala wetu asubuhi wasipate haki ya kutekeleza wajibu wao kwa ufasaha na ufanisi. Kwa leo asubuhi mawakala wetu wanakwenda vituoni, wanaambiwa mara hawana barua, wanaambiwa mara sijui hawana viapo, na hiki kitu tumekuwa tunakipigia kelele wiki nzima. Sasa sina uhakika kwamba vyombo vya dola vitachukuliaje jambo hili, kwamba nani mvunjifu wa amani hapa, nani mvunjifu wa amani, kwa sababu hii ni haki yetu kuwa navyo, hatujapewa mpaka uchaguzi unaanza, mpaka watu wanapiga kura hatujapewa kitu ambacho sio kwamba tulinyamaza kimya, kwa sababu tungenyamaza kimya wangesema kwamba mlikuwa wapi hamkusema. Tumesema, vyombo vya dola vimesikia. Sasa sijui hapa mvunjifu wa amani atakuwa nani. Lakini kana kwamba itoshi, pamoja na kupambana na kujitahidi na maeneo baadhi kura kuanza kupigwa bila kuwepo mawakala wetu, sasa hivi ninapozungumza na nyinyi majira haya ya saa 5 mawakala wetu wameanza kutolewa kwenye baadhi ya vituo, eti sababu hati za viapo ni feki. Na ni wa Chadema tu, kwa watu wa Chadema tu, mawakala wa Chadema tu ndo hati zao ni feki. Hili jambo linasikitisha sana na linaumiza mno na linakera sana, na watu lazima wajue na sisi ni binadamu, na sisi tuna mioyo. Tunafanya siasa hizi sio kwa starehe, tunafanya siasa kwa gharama kubwa sana. Tunatumia rasilimali, tunaweka rehani roho zetu, tunaweka rehani miili yetu, tunaweka rehani familia zetu, na sisi ni binadamu. Narudia tena, na sisi ni binadamu, tuna mioyo kama waliokuwa nayo wao. Unakwenda kumtoa wakala sasa hivi unamwambia eti hati feki. Hati feki unamtoa wakala au wewe kwa kuwa ndo msimamizi wa kituo na una mawasiliano ya mkurugenzi moja kwa moja, mwenye kuverify ni nani? Unataka wakala atoke akaverify wapi? Yaani aende wapi? Yaani mimi ndo wakala, umeshanitoa unasema hati yangu feki. Tangu asubuhi uko na mimi. Sasa hivi unakuja kuniambia eti kiapo chako feki. Unanitoa niende wapi? Nikaverify kwa nani? Wakati wewe ambaye uko hapo kwa niaba ya mkurugenzi aliyesaini hicho kiapo, unampigia simu, na wote wasimamizi wana simu, na wote wanapewa wanawezeshwa kimawasiliano. Ni swala kupiga simu kwamba mkurugenzi, kuna mtu huyu na huyu na huyu. Je, ndio mtu ambaye yupo kwenye orodha yako? Ndio yupo kwenye orodha ya barua uliyoisaini? Ndio upo. Sasa unamtoa wakala aende wapi? Akamtafuta mkurugenzi, anampata wapi mkurugenzi huyu? Msimamizi wa uchaguzi anampata wapi? Anakwenda wapi? Sasa asubuhi walivyofanya vile, inavyoonekana walitarajia kwamba wangefanikiwa. Inaonekana hawajafanikiwa kwa kiwango kikubwa. Sasa wanataka kuwatoa mawakala wetu sasa hivi kwenye vituo vyote ili wafanikishe mambo yao. Na sasa hivi ninapozungumza na nyinyi napenyezewa taarifa, na tutakwenda kuiverify kama ni kweli ama ni uongo kwamba kuna kituo kimoja hapo Idirisa, jeshi la polisi limetoka na kituo, limetoka na sanduku la kupigia kura. Wamelitoa nje, baadaye wakalirudisha ndani. Kama ni kweli tukiverify hiyo taarifa, kama ni kweli tukiverify hilo tukio, mimi nadhani kuna watu labda wamechomekwa na wana sare za polisi lakini sio polisi. Labda tutaanzia hapo. Nafikiri kuna watu wamevalishwa sare za polisi lakini sio polisi, wanafanya majukumu mengine yasiyo ya kipolisi. Labda tutaanzia hapo. Na polisi wakishindwa kutusaidia kwamba hao watu ni wahalifu kama walivyo wahalifu wengine, labda ndipo tutakapojiridhisha kabisa kwamba hao waliokuwepo ama ni polisi, lakini kama sio polisi basi wana baraka za polisi. Kwa sababu haiwezekani sasa kama ni kweli boksi linatolewa halafu eti linarudishwa. Lakini niseme tu, hatuwahukumu polisi wote. Nimepita kwenye baadhi ya vituo, nimepata ushirikiano mkubwa wa jeshi la polisi. Kuna baadhi ya mawakala walikuwa wametolewa nje, tukazungumza, tukaelewana, mawakala wakarudishwa ndani. Kwa sio maeneo yote ambako polisi, ndio maana ninasema kuna watu huenda wamevaa sare za polisi leo wanazunguka, na pengine labda wana magari ya polisi pengine ambayo ni feki. Maana yale magari sio kama hayapatikani. Mtu anaweza akapanda akaandika plate number pale PT mkadhani ni polisi, na anaweza akawa amevaa sare mkadhani ni polisi. Kwa sababu haiwezekani jeshi hilo hilo wawepo wenye hekima, wawepo wenye busara ambao wanafuata maadili ya jeshi la polisi, halafu baadhi yao ni kama vile hawajui kabisa kwamba kuna kitu kinachoitwa maadili ya jeshi la polisi, hawajui kabisa kwamba tuko kwenye uchaguzi, anabeba boksi analitoa nje.
Na tuambie tu kitu kingine wanachokusudia kukifanya. Tumepokea taarifa na ili tunaliambia jeshi la polisi ili wajue mhalifu ni nani. Wanapanga wakati wa majumuisho wawasumbue mawakala wetu, zifanyike kama kuna vurugu zinatokea, mawakala wetu wabebwe, au kwa utaratibu wowote mwingine pengine wanaweza wakaanza kuverify upya mawakala kwamba wewe ndo Salum Mwalimu ni wakala, tulikuwa tangu asubuhi. Aya, tunaomba sasa utuambie kweli wewe ni Salum Mwalimu? Maana yake mimi ndo polisi anafanya vurugu huyu. Kwa wanataka wakati wanafanya majumuisho wasiwepo mawakala wa Chadema. Nimekwenda kwenye kituo kimoja, eti wakala wangu yuko nje na wakala akajitokeza mtu mwingine anasema, "Hey, mbona na mimi wa Chama cha Mapinduzi wakala niko nje?" Wewe wakala wa Chama cha Mapinduzi, eti mimi niseme wakala wangu yuko nje na wewe ndo uje kwangu eti useme na mimi ni wakala wa Chama cha Mapinduzi? Na ana nyaraka eti. Eti naye wakala wa Chama cha eti naye analalamika. Eti naye analalamika, anaumizwa eti kwamba na yeye katolewa nje eti wakala wa Chama cha Mapinduzi. Halafu mule ndani ukiingia kuna wakala wa vyama hivi vingine, singependa kutumia neno vyama vidogo vidogo, lakini pengine ni vyama ambavyo sio vikubwa ukilinganisha pengine na vyama vikubwa. Mule wakala wapo. Lakini ukiangalia zile sura unaona kabisa kwamba pengine yule yupo pale kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi nasema na sisi tuna mioyo, na sisi njama hizo tunazileta kwa Watanzania wazielewe. Na naamini kupitia kwenu waandishi wa habari, polisi watapata taarifa hiyo. Hatushindani na Chama cha Mapinduzi. Tunashindana na dola. Hatushindani na Chama cha Mapinduzi.